Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, ruti inaendelea, Watanzania wamepanda na wakati wa kujadili swala la kwanza au mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, biashara zinazofanywa kwenye traffic light zinalipa?
Biashara tunazoziona barabarani zinalipa au hazilipi, ziwepo au zisiwepo, mtazamo wako ukoje? Unakuta kuna sehemu zingine unafika wanauza fire extinguisher, triangle na vifaa vingine vya magari. Sehemu zingine utafika, yani kila station, kila barabara ina style yake.
Vikombe.
Sehemu zingine itakuwa ni yale mashine ya kukamata mbu, dawa zile za panya, chini ni nini, so, style zao nao wanao. Sehemu zingine utaenda ni DVD tu na vitu vya entertainment kama hivyo.
Kutokana na hali ya uchumi, watu ndio wanahangaika kufanya hivyo, lakini kama itakuwa kuweza kupata kitengo maalum cha kufanyia biashara watu, basi ingekuwa inaendelea.
Lakini vile vile kama kuna soko hili la machinga sio kama pale kijana kama anauza utakuta hiyo kama hiyo dawa ya mbu sio, alafu uje kumwambia kodi labda shilingi 70,000 kwa mwezi, unafikiri ataweza? Wangekuwa wanajaribu kupunguza na zile kodi sehemu kama hizo za mkusanyiko wa biashara.
Tusiwalaumu sana wamachinga kwa sababu tatizo liko serikalini au manispaa, kwa sababu manispaa wana sheria zote kuhusu namna ya wafanya biashara namna gani, kwa sababu tunaanzia kwanza, tukianzia tu hasa lazima mtu awe na leseni, lazima mtu awe na sehemu ya frame na sehemu zote zingine, na lakini uzembe uko wapi manispaa?
Fanya biashara.
Yaani mtu anaanza kupanga mtu mmoja mmoja, wanaharibu mazingira ya barabara, barabara inakuwa chafu, lakini wakubwa wanapita pale, hamna kitu kinachoshughulikia kuwashughulikia wale watu. Ile ni tatizo la manispaa. Mimi nalaumu kwa sababu mwananchi, hata mimi naweza kwenda kuweka bidhaa zangu, sinaona kwamba watu wanaweka wanafaidika, watoto wangu watakula, sio tatizo, lakini kuna sheria ya nchi haizingatiwi.
Yeah.
Mimi nalaumu manispaa ndio yenye matatizo, sio wamachinga. Wamachinga wana matatizo tu, wametoka huko wanakuja kuwafanya nini?
Safi sana. Tutafuta maisha.
Kutafuta maisha.
Alright, kipindi cha Minibuzz ndio dhumuni letu hapa, kuongea kuhusu masuala ya kila siku, lakini na Watanzania, kuongea kuhusu vitu ambavyo unaviona kila siku, lakini tukitafuta suluhisho kwa kutoa hoja. Shusha watu, alafu mada endelee. Tumerudi, watu wameongezeka, ruti inaendelea. Kipindi cha Tanzania kinachofanywa kwenye barabara tofauti za nchi yetu tukufu kinaendelea, na mada hewani kama ndio mashoninga yako, tunaangalia masuala ya biashara zinazofanya mitaa ya traffic lights au kwenye barabara zetu.
Serikali itafute sehemu mbadala ya kufanyia ile biashara, kwa sababu pale walipokuwepo pale ni hatari kwa maisha yao. Naona la kwanza, alafu isitoshe wanachafua mazingira.
Vile vile wale wenyewe wafanyabiashara wa pale barabarani, kuna mwingine anafanya kweli biashara kwa malengo ya biashara apate riziki, na kuna mwingine utaona anabeba jeki moja, lakini ni fikra zake zipo kwenye kuiba. Anaweza kugongea mlango, ukashusha kioo chini, akachukua ile anaanza kuchukua ndani ya gari. Lakini lengo lake sio kufanya biashara, lengo ni kuiba. Wako wengi wamejivisha ngozi ya kondoo, lakini ndani ni chui kwenye biashara zile zile.
Mpe, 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 mpe. Saiti mila zinachomolewa sana, mpe.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukajichanganya kwanza, kijana anavizia tu, hapa sasa taa itawaka ya kijani na kuruhusu. Yeye ndo anafanya jambo lake pale pale. Huwezi kusimama, nyuma kuna magari mengine yanakupigia honi. Kwa hiyo inabidi move kuondoka. Utapoondoka tayari kashapata faida yake, kashaondoka zake.
Unasikia hiyo?
Lakini jeki ile ile moja atarudi tena kwa mtu mwingine tena kumuuliza yule yule. Lakini jeki haiuzwi.
Na shati anabadilisha.
Aka si wabadilisha mazingira, wewe usimjue. Kama jana alivaa shati la blue, kisha atavaa shati jekundu.
Ingawa wapo wachache wanaotumia lengo la wizi na nini, lakini wako wengine ambao wanapata income kutokana na kazi ile pale.
Yeah. Kuna kipengele tunakitazama ndani ambacho tunaingia ndani ambayo tunayojadili na kujaribu kupata muhusika. Hebu tumsikie kijana ambaye nadhani huyu ni mfanyabiashara hili swala. Rafiki yangu, mimi nimenunua jeki pale, nimenunua extinguisher pale. Kwa mimi namungisha ni mshikaji wangu. Lakini hebu tumsikie yeye maisha anayoishi, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Biashara barabarani inaweza kawa inalipa au isilipe. Kwa nini nakwambia hivi? Hakuna mtu asiyependa maisha ya kuwa na feremu akaweka biashara zake. Ila kutokana na maisha yangu ni magumu. Pili, sina uwezo wowote wa kujikwamua zaidi ya hiki. Kwa hiyo nikaona bora ni mbinu mbinu, labda nianzie hapa. Nitakapopata fedha zaidi mbele nitakapokwenda, basi Simba naweza nikapata hata kiferemu, lakini maisha yangu nimeyatoa barabarani. Yaani sisi hatuna at labda makao ya sehemu moja, kwa sababu sisi kokote tunaposikia mlio kama mchimba madini, akisikia Tanga inalia anakwenda, akisikia sehemu fulani inalia anakwenda. Kwa hiyo kokote sisi tupo. Unajua kuna barabara nyingine unaweza kaenda mteja kumwambia kitu fulani na kuchukulia mfano tu. Labda unaweza kaenda barabara fulani ukamwambia mtu fulani bwana 5,000, mtu akaona kwanza haielewi. Lakini barabara hii hapa kuna watu wengi wanajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa siku Ukakaa ukapata hela nyingi, hata 400,000, 200,000, 300,000, lakini siku kadhaa ukaja hapa hata wiki 3, wiki 4, hata 100 usiondoke nayo. Ila kwa sababu ni ofisini kwako inabidi uje. Changamoto bwana ya kazi yangu, kwanza kuchukuliwa biashara na site. Yaani site wanachukua biashara vibaya mno. Afu akishachukua sio kama inarudi, hairudi. Ndio nitolee. Kwa hiyo kama una msingi labda 400,000, 500,000, inabidi kama ushachukua tayari, na maana wakishachukua wewe tayari usharudi nyuma. Ila sasa uzuri wenyewe ina maana wao wakichukua mimi sitokufa moyo. Bado nitaendelea, nikimkuta mwenzangu aliyokimbia na biashara yake aisee bwana nipe biashara mbili nishike barabarani, basi ndio tunavyokwenda hivi. Lakini at least changamoto kubwa sisi sita, na ndio maana mpaka kuna siku moja mimi nikakaa, kama ingekuwa inawezekana serikali wangeangalia hili swala. Kwa sababu gani? Nakupigia mahesabu wa machinga Tanzania hii tupo wengi sana, hususan kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hata serikali wangepiga at least kila siku machinga achangie 200 tu kwa kila kijiwe kama hiki, hata 50,000 60,000 ingetoka. Kuliko ni kutufukuza fukuza mtu sometimes unaingia kwenye magari unakufa ovyo. Na kutolea mfano kuna wengi hapa wanagongwa. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kiasi kwamba serikali jambo aliangalie. Kuangalia kivipi? Sisi ujue ni binadamu. Na si kama labda tunapenda kuwa na maisha kama haya. Cha kwanza, hatupendi kuwa wezi, ndio maana tunafikia hatua kama hii. Kwa sababu mimi nikiwa mwizi, wewe piga mahesabu tu, nikiwa mwizi nikipela kitu cha mtu mawili, nife au labda niende jela. Na mimi nikienda jela mimi nina familia, sawa? Na kama nina familia, maisha ya jela si mazuri. Hakuna mtu anapenda kukaa kule hata siku moja. Ila isipokuwa mtu inamlazimu akawa mwizi. Sasa ndio maana tunaomba serikali kama wanaona haya mambo, waangalie kimakini. Kumfukuza machinga sisi rusheni, hata waweke polisi vipi, si bado tunapambana nao na tutaishi kama kawaida. Sasa serikali kama inaona na wanatazama, watu waangalie, sisi kama labda tunapenda kufukuzana nao. Serikali huwezi kuaibisha hata siku moja, ila kama itawezekana watulipishe hata ushuru, lakini watu wache tukae kwa kwenye nafasi.
Tumerudi, tumeibuka kutoka kwenye Zama Ndani, tumeona bro hapo akitoa mitazamo yake halisi kuhusu maisha anayoishi na akisema bwana, sio kwamba tunapenda. Saa nyingine wakati mwingine ni maisha na bora tufanye hivi kuliko kukaba.
Kweli mtu anakuwa na familia, kweli bidi auze vitu apate riziki. Lakini sasa kuja kuangalia nao kama unavyosema hivyo, usalama unakuwa mdogo nao. Ile kwa ile biashara kusema kweli haikwepeki. Hatuna jinsi. Hata kama tuseme tuwatoe tuwapeleke huko, lakini watauza. Lakini mbona zamani ilikuwa hakuna?
Na watu wanaishi
Nafasi za kazi zilikuwepo.
wapi?
Wapi ilikuwa nafasi kazi?
Ilikuwa kila huwezi compare sasa hivi.
Tuwaulize wananchi, tuwaulize wananchi kweli nafasi za
Kwa hiyo wewe unaona kwamba wana uwezo wa kupata njia zingine ila wamekomaa tu na staili hiyo.
Kuuzia pale barabarani ndio wamekomaa, lakini zamani mbona ilikuwa hakuna?
Wewe ndio.
Alichozungumza huyu kijana kupitia kwenye runinga kwamba ni heri afanye vile kulikoni kuiba, na kweli ni jambo zuri kulikoni kama angeweza kuiba na akapoteza maisha yake. Kwa hiyo bado swala linabaki kwa serikali na halmashauri kuweza kuangalia kuandaa jinsi ya kulipa ushuru na kuwatengea sehemu stahiki ambazo wangeweza kufanya kazi kwa usalama zaidi.
Kuna tatizo moja nimeona kwamba kuna uzembe vile vile, kwa sababu sasa hivi unakuja kumuondoa machinga bila kumtayarisha sehemu yote. Wale mgambo wanapokuja wanawafukuza, lakini wale mgambo wanageuka kuambia saa 10 mtaanza kupanga bidhaa yenu. Kwa hiyo machinga aondoke, anasubiri mpaka saa 10 na pale wanatafuta rushwa. Wale mgambo wanachukua hela zao pale, ikifika saa 10 ambia sinaondoka, wa machinga wamesha ataondoka hata mtaa hawezi kuondoka. Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu sheria zipo, nasema kwamba sheria toka zamani nasema kwamba kweli biashara barabarani ilikuwa hamna, na mtu yoyote ukitaka kufanya biashara lazima uwe na frame, ukaripoti manispaa, waje waangalie frame yako, je, inafaa kwa biashara yako jinsi ilivyo, ndio unapata idhini kutoka kwa bwana afya, ndio inakuruhusu kwamba sasa ufanye biashara, anakuizia biashara yako kwa frame yake jinsi ilivyo, inakubalika, ndio unaruhusiwa.
Okay.
Kwa sababu ni kweli kwa upande wa pili tunafaidika, utakuta mtu ana shida ya maji labda na anatakiwa kuwa na kiu, lakini kama wakishakuwa na eneo maalum la kufanyia kazi, ina maana mtu atajipanga. Wewe huwezi kuondoka safari ya kwenda mbali wakati unajua mimi nitahitaji maji, ina maana utakuwa umejipanga kwenda eneo husika kutafuta yale maji. Kwa hiyo ni kweli watengewe eneo husika.
Maswala tunayojadili Mtanzania yanahusu maisha yako, ni halisi kila siku na yanadhihirika kila unapotoka, unapofungua macho au unapozunguka kwenye maisha yako ukiwa haya hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaviona kila siku. Hawa watu tuko nao, wengi wamesema kwamba wapewe sehemu maalum kwa sababu ndio sehemu, ndio jinsi walivyoamua kujiajiri, na ni vijana ambao badala ya kuwa jambazi ameamua kufanya biashara. Kwa hiyo serikali iwaangalie.
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema pia wako katika maisha hatarishi, wao wanaangalia. Wengine wanasema basi kama wale vijana wameamua kufanya vile, wawe makini, maana kuna wezi wanaiba na wale wanaoharibia. Kwa hiyo wawe makini kufanya biashara ile, na kama wanajiweza basi waungane pamoja, waende serikalini, wapate maeneo, wafanye biashara zao.
Alright, nadhani tumemaliza mada ya kwanza.
Tumemaliza ya.
Mada ya kwanza imeisha, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.